Sisi ni wapitaji mahali hapa, tunayo nchi ya milele kule, tunayo makazi ya milele. Makazi yetu sisi sio hapa. Kwa hiyo sheria zetu zinazotuongoza ziko za nchi, lakini tunaenda hatua ya pili baada ya kuokoka, kuna sheria za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo usije ukasema nina kazi halali, lakini unauza bangi, unauza madawa ya kulevya. Ndio maana nikazungumza kwa mfano uliopita, mtu akiokoka automatic on the spot, anapotoka madhabahuni kuokoka, akirudi kukaa kama alikuwa anauza pombe, hakuna cha mjadala, anaacha kuanzia siku hiyo hiyo, sio baadaye. Hiyo haipo. Ukiokoka, Biblia inasema unageuzwa kuwa kiumbe kipya. Huwezi kuwa kiumbe kipya ukawa unatumikia yale mambo ya kale. Huyo sio Mungu mimi ninayemfahamu. Mambo machache katika hilo, nikazungumza jambo la pili kwenye eneo hilo la wasio na chanzo cha fedha. Manake cha kwanza nimesema kazi, lakini iwe halali. Lakini jambo la pili nikasema kuna watu wengine wanaweza wakawa wanatamani kupata fedha, lakini wataipata kupitia vipawa walivyo navyo. Nikatoa mfano nikazungumza, tuna msanii anaitwa Diamond, tuna Harmonize. Wale ni watu ambao wametumia vipawa kupata fedha. Kipawa kimempa yeye fedha. Lakini sehemu ya tatu nikazungumza, unaweza ukapata fedha kwa mfano wa tatu, kwa maana ya kupata mkopo. Ni njia mojawapo ya kujipatia fedha. Unaweza ukapata mkopo ukaanza biashara. Nikakwambia unapokuwa na mahusiano mazuri na watu, kupitia watu ulionao kanisani, kwenye jamii au mahali popote ulipo, wanaweza wakawa sababu ya kukuwezesha wewe mtaji ukaanza kufanya kazi. Unataka kufungua mama ntilie, haihitajiki tu maombi peke yake, inahitajika uwe na mtaji wa kununua masufuria, ununue mkaa, ununue unga wa ngano, ununue kila kitu kinachohitajika ili uanze. Kwa mtu akikuazima shilingi 200,000, wewe unaweza ukaanza kupata fedha kwa njia halali. Nikazitaja hizo njia tatu. Lakini pia nikatoa angalizo kwenye eneo la kazi. Fungua pamoja nami Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 mstari wa 19. Marko sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Kuna watu wanatamani kuwa na fedha, lakini baadaye watapata fedha, lakini Biblia inasema shughuli za dunia. Unaweza ukapata kazi, lakini wewe ambaye umeokoka na una ukomavu, kazi pamoja na kuipata ikuletee fedha isiwe sababu ya wewe ukashindwa kuzaa matunda. Kuna watu leo hawaji kanisani kwa sababu yuko busy na kazi, na mwingine amejiajiri tu mwenyewe, anashindwa kufunga biashara kwa masaa matatu ili aje kanisani arudi kuendelea na biashara. Ukiona una kiwango cha hivyo bado uko chini. Ndio maana siku moja nilipenda sana mzee wetu kiongozi, aliomba likizo ya bila malipo kazini ili tu ahudhurie program muhimu ya viongozi ya kanisa iliyokuwa inaendelea. Manake kazi haijaweza kumfanya awe mtumwa. Ndio maana ukienda kwenye Timotheo anasema usipende sana fedha. Haimaanishi kupenda, ni fedha kukusababisha upende sana yale mambo yanayotokana na fedha na ukasahau msingi wa wewe kumtumikia Mungu. Jambo la pili katika hilo hilo, katika kazi, andika Matendo ya Mitume 18. Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo nitakuwa namalizia kwenye kipengele cha kwanza tulichozungumzia kwa habari ya kazi. 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudia amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi. Naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akila na Priscilla walikuwa wanaishi Italia, ambapo ndio Roma. Kwa mfalme Klaudia, kwa wale wanaosoma historia, aliwafukuza warudi kwao, wakawa wameondoka kuelekea kule Ponto. Wamefika kule Korinto, wanakutana na Paulo.
Lakini baadaye hao wote wanakaa chini, wanaanza kushona mahema. Paulo, Akila na Priscilla walikuwa wote ni mafundi. Manake Mtume Paulo anatuonyesha umuhimu wa kazi. Hata kama alikuwa akimtumikia Mungu, lakini bado alikuwa anahitajika kufanya kazi ili apate kula. Maana ukisoma katika Wathesalonike ile wa pili sura ya 3 mstari wa 10, ukisoma Waefeso 4 mstari wa 28, anazungumzia kwa habari ya kazi. Asiyefanya kazi na asile. Anayeiba aache kuiba, afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Utasoma kwa faida yako. Kwa hiyo kwenye eneo la kazi Mtume Paulo anaonyesha umuhimu wake. Jambo lingine katika hilo utangulizi ambao nilizungumza wiki iliyopita, kipato kidogo na watu wenye kipato kikubwa. Nikajaribu kutoa tofauti ya watu wawili. Wapo watu wana kipato kidogo wanafanikiwa, wapo wenye kipato kidogo hawafanikiwi. Lakini wapo wenye kipato kikubwa wanafanikiwa, wapo wenye kipato kikubwa hawafanikiwi. Utofauti wake nikaeleza, wanatofautiana katika kanuni za kiroho na kimwili. Mambo machache katika tofauti zao kwa haraka haraka. Nikasema jambo la kwanza, tofauti yao.